Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na wanahistoria, ninaongea na wanahistoria, ninaongea na wanajiografia na ninaongea na watu ambao wanafuatilia sana mambo ya kidini. Mtumishi, umekujaje na hiyo hoja? Wakorintho wa kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa 34. Wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote, na waulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu wanawake kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu litoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo nayoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga, na awe mjinga. Ndiyo, unajua ukiwaambia watu kwa habari ya mwanamke kuwa mchungaji, kusimama kanisani, kuhubiri mbele ya watakatifu, tunakutana na wanahistoria, tunakutana na wanadini, tunakutana na viongozi hawa ambao wanasema ukitaka kulifafanua hilo andiko lazima uangalie historia. Historia ya Mtume Paulo aliwaandikia hawa kwa nini? Mwingine anasema aliwaandikia hawa wa Korinto kwa sababu Wakorintho waliingia duniani na dunia iliingia kwa Wakorintho. Kwa hiyo aliwaandikia hawa kuwaonya kwamba wanawake walikuwa sana wanapenda vitu vya kidunia, ndio maana akawakataza wanawake wa Korinto wasihubiri. Unajua mtumishi, wanawake hawa wa Korinto walikatazwa wasihubiri kwa sababu hawa wanawake hawa walikuwa wakorofi. Walikuwa wakorofi. Historia inaonesha hivyo. Yaani unakuta mtu anajitetea, anataka kuliondoa uhalali wa andiko kwa kujihesabia haki, kwa kuhesabia wanawake wa leo haki kuliko wanawake wa Korinto. I say, mtu anakuambia wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi, ndio maana mtume. Kwa hiyo tuashumu kwamba ni kweli, tuashumu ndio, tuashumu au tuamini kwamba ni kweli wanawake wa Korinto walikuwa wakorofi kwa mtume Paulo kuandikia nyundo. Vipi wanawake wale? Vipi wanawake kwenye kanisa lako? Wanawake kwenye kanisa lako ni tofauti na Wakorintho. Wanawake wa Korinto walikuwa babe sana kuliko wanawake wa kanisa lako. Acha kupotosha kanisa. Acha kupotosha kanisa wewe. Chuo cha Biblia kimekupoteza. Chuo ulichosoma kimekupoteza. Dini yako imekupoteza. Tuache utani, tuache mabishano katika mambo ya msingi. Biblia inasema mtu akijiona kwamba ni nabii au mtu wa rohoni ayatambue hayo ninayoandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Wewe unachukua maagizo ya askofu wako, unachukua maagizo ya mchungaji wako, maagizo ya shemasi wako, maagizo ya Bwana. Unajifanya Wakorintho walikuwa hivi, Wakorintho walikuwa hivi. Je, vipi kwa mtume Paulo anamwandikia Timotheo? Nikikawia kuja upate kujua jinsi ambavyo watu wanatakiwa kuenenda katika kanisa la Mungu. Ndio maana namwambia simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamke. Hiyo ndo maagizo namna ambavyo kanisa la Mungu watu wanatakiwa kuenenda. Kila mahali pana utaratibu wake. Kanisa ina utaratibu wake, nyumba ina utaratibu wake. Mungu ameweka utaratibu wa kanisa. Wewe ni nani unayepinga? Ndio maana makanisa yenu ni ya kidunia. Kwa sababu mbona sisi tumeendelea, sisi hatuumwi magonjwa, sisi kwani wewe sikiliza, kwani kwa sababu wewe unaenenda hivyo Mungu amekubariki, inamaanisha nakubaliana na kila chochote unachokifanya? Ndio nakuuliza, wewe unafikiri kwa sababu amekubariki, amekupa kila kitu na anakuepusha na magonjwa na ajali na kila kitu, ndio maana amekubaliana na kila chochote unachokifanya? Sikiliza, acha kupoteza mwanamke wewe, kuwa makini, anakupoteza mchungaji wako. Hakuna mahali ambapo toka mwanzo mpaka Ufunuo mwanamke ameonesha kwamba alikuwaga mchungaji, akiliongoza kanisa, akihubiri kanisani. Haipo. Haipo. Hata unaosema jeshi kubwa, haipo. Ila wanahubiri huko nje, wanatangaza nje. Hata Yesu mwenyewe hakuwahi kuchagua mtume mwanamke. Ni kwa sababu ya desturi za Wayahudi. Acha uongo, sio desturi za Wayahudi, ni kwa sababu ya desturi ya Biblia. Desturi ya Wayahudi walikuwa wanadunisha wanawake, lakini leo si kwa sababu ya mfumo jike mlioleta 50 kwa 50. Kwa sababu ya dunia. Nyinyi mnaenda kidunia nyinyi. Ni dunia ndio inayoharibu. Acheni ya kusingizia haya mfumo wa Kiyahudi si nini na nini. Dunia inaharibu. Dunia ndio iliyoleta 50 kwa 50, 50-50. Ni dunia. Ni kikao cha si Nikea, si ni Nikea ile, si ni wapi wamekaa wakajadili, nimesahau eneo.
Kwamba saa hizi kuwe na 50 kwa 50, 50 ndio maana kila uongozi jamani, tumuweke na mwanamke, tuweke mwanaume, tuweke mwanaume na mwanamke 50 kwa 50. Ndio, lakini mfumo wa Biblia hauna 50 kwa 50. Haipo. Ndio maana wewe unapotezwa. Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko. Ni kweli utahalalisha wanawake kuhubiri kanisani kwako. Ni kweli utahalalisha wanawake wawe wachungaji. Lakini sikiliza, siku ya mwisho neno ndio litakalokuhukumu. Neno ndio litakalokuhukumu. Kwa sababu umekuwa jeuri na kiburi, unajiona wewe umefika. Mwana historia unasema tuangalie historia. Historia inasemaje? Historia ya Wakorintho. Kwa historia ya wanawake wa leo ndio wako vizuri kuliko Wakorintho. Mchuja mbu wewe na kumeza ngamia. Wanawake wa leo ndo hawajilembi, hawavai ovyo wale. Wale ndo hawavai ovyo. Kuna mtumishi mmoja, nabii mmoja wa kike akawa amesimama akasema, mimi Mungu alisema na mimi, akasema wanawake ambao hawastahili kusimama madhabahuni. Alikuwa anaeleza kuhusu machukizo ndani ya kanisa. Ni wale ambao wamevaa vibaya, wamevaa wigi, lakini mwanamke kama mimi lazima nisimame madhabahuni kwa sababu mimi si sawa na kahaba. Mnafahamu mnaofuatia mitandao. Baada ya kuja kuambiwa kwamba mission yake ni ya kipepo, alinyamaza kimya. Mnafahamu, sitaki hata kuambia. Hamna, yani Mungu avunje neno kwa ajili ya wewe. Yana kuruhusu wewe mwanamke. Mwingine akasema si raia wa nchi gani yule. Mimi Mungu amesema mimi niwe mchungaji. Alinitokea mimi akasema mimi niwe mchungaji. Naye alipokuja kumuungua kwamba mission yake anamtumikia ibilisi huyo. Mnaofahamu mitandaoni mnajua kinachoendelea. Alinyamaza kimya. Sasa hizi hatujamsikia akisema kitu. Mungu akutume wewe avunje neno lako kwa ajili yako. Akwambie wewe sasa kuanzia leo ni mchungaji. Avunje neno lake. Mungu analiheshimu neno lake. Kati ya kitu Mungu anachokiheshimu ni neno lake. Mtumishi wa mmoja wa Mungu akashuhudia akasema Mungu alimwambia kwamba Mungu yuko juu ya neno na neno liko juu ya Mungu. Hicho ndo Mungu anachokiheshimu. Mungu akubariki sana. Kubali kubadilika. Achana na hao wachungaji wanaoipoteza roho yako kama unataka usalama wa nafsi yako. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika kanisa takatifu la Mungu.